Aliyetutamkisha hatuwezi kupinga agizo lake. Aliyetutamkisha ni Allah ambaye alikuumbeni mara ya kwanza, hamkuwepo. Chanzo cha kuwepo kwenu yeye ndo kakuvumbueni akakuwekeni kwenye sura ya ardhi pale. Mara ya kwanza kuwepo kwenu katika uhai ni huyu Allah aliyewahukumu leo ndiyo aliyowaweka kwenye uhai. Wa ilaihi turjaun, na alikwambieni mtarudi kwake, ndo hivi mmesharudi, mmerudi kwake, mmerudi kwa aliyewaumba akawaweka duniani. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Na pale mlipokuwa mkafanya makosa yenu huku mnafurahia, mmefanya mambo mliyokatazwa kwa sababu ya kuyapenda. Ma kuntum tastatiruna, hamkuwa na uwezo wa kujificha, kujisitiri. An yashhada alaikum sam'ukum, hamkuwa kule duniani na uwezo wa kujificha ili masikio yenu yasikushuhudieni kwenye mnachosikiliza. Manake kama unajua mbele kuna hatari, nitakwenda kutumiwa viungo vyangu vya ushahidi, basi ninataka kwenda kwenye tukio fulani, hivi vitu ninavifungua kwanza niviweke mbali, niende mwenyewe tu. Yani utoe ngozi yako, utoe masikio uyaweke pembeni, uyatoe na macho, halafu uende ukazini, ukaibe, ukashtaki shtaka la uongo, umsingizie mtu jambo au dhulumu dhulma yoyote. Huna uwezo huo. Unapokwenda unaenda na hivyo vitu vyako, navyo vinashuhudia. Wama kuntum tastatiruna, mlipofanya makosa yenu duniani hamkuwa na uwezo wa kujificha au kujisitiri. An yashhada alaikum sam'ukum, ili yasikushuhudieni masikio yenu. Wala absarukum, wala hamkuwa na uwezo wa kujificha yasikushuhudieni macho yenu. Wala juludukum, wala hamkuwa na uwezo wa kujificha zisishuhudie ngozi zenu kwenye mlioyafanya, mulioshiriki. Mlijiona mnafanya siri mambo yenu. Walakin, lakini kilichokuwepo katika maisha yenu ya awali, dhanantum, nyinyi mlikuwa mnadhani au mnafikiria, anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma kuntum ta'malun, mlikuwa mnadhani Allah mengi mnayoyafanya hayajui, yeye yuko mbinguni na kazi zake na nyinyi mko huru na shughuli zenu. Mlikuwa mnadhania hivyo. Kwa hiyo ukifanya mambo yako unajisikia uko huru kabisa, huna bughdha, na unafanya mpaka yanamalizika, hujaambiwa kitu, hujashtuliwa. Upo duniani unajiona uko huru, na madam kila unalolitaka linawezekana kufanyika na mwenyewe umelipenda, basi unafanya tu. Lakini kumbuka, kuna siku matukio haya yatajiri huko mbele, wewe utakapokwenda kukaa upande wa uadui na Mola wako aliyekuumba wewe mwenyewe. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum, viungo vyenu vitakwambieni hii kutokuwa na uhakika kuwa Allah hakuoni, hajui unayoyafanya katika baadhi ya mambo yako. Wadhalikum dhanantum, hii ilikuwa ni dhana yenu mbaya, ni dhana fasid. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum, hii ndo dhana yenu muliomdhania Mola wenu, mulimuanda estimate, mkaona mambo mengine mengi madogo madogo hayaelewi, hana habari nayo. Ardakum, dhana yenu mbaya imekurudieni wenyewe, athari yake munaiona leo. Fa asbahtum min alkhasirin, kwa hiyo mmekuwa katika viumbe waliokula hasara. Mlijiona mna akili nyingi, wajanja sana, lakini hatimaye leo mmekula hasara, mmeingia mahala pabaya. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 24 akasema, in yasbiru, hawa maisha yao ni motoni na si mahala pengine, na wakiingia huko milele hawatoki. Milele bimaana maisha ya akhera hayana mwisho. Hapa hata ukipewa miaka 1000 itaisha. Wako watu walioishi miaka 1000 hawapo sasa, wanazungumzwa kama historia.
Sasa huko hakuna mwisho, maisha yanakuwa ni endelevu. Allah anasema wanahukumiwa kuishi maisha yao ya milele kwenye adhabu. In yasbiru, kama watakuwa wavumilivu wakaistahimili hiyo adhabu, fannaru mathwa lahum, moto ndiyo mafikio yao, wataishi humo. Wakisema wakomae wavumilie adhabu, mradi wako motoni. Wa in yastaatibu, kama watataka wapewe fursa nyingine ya kuomba msamaha, wapewe maonyo, wajirekebishe, hivyo vitu havipatikani. Famahum minal mu'tabin, hawatopewa nafasi hiyo ya kufanya correction ya walichokiharibu hapa duniani. Fursa hiyo ulipewa hapa duniani. Allah anabembeleza, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah toba ya kweli ya kusameheni. Au anasema wastaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Hamtaki, yani ni makosa kwenda mbele, hukumbuki kutubu wala kuomba msamaha mpaka muda wa kufanya hayo unaisha, unakwenda kwa Mola wako vibaya. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume mteule mpenzi wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika kuthibitisha haya ambayo tumeyapitia kwenye aya mbalimbali za Qur'ani tukufu. Amesema Mtume katika maneno ambayo yanaitwa ni hadithul qudsi, ni maneno aliyopewa Mtume kama wahi, lakini sio Qur'ani. Yanasema hivi: yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu anasema, kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik, mwanadamu ananikadhibisha mimi muumba wake. Kumkadhibisha unayemkadhibisha ni kusema mambo mengine anayodai siyo kweli, ni uongo. Kadai mambo, wewe unamkanushia, unamwambia muongo, si kweli, haiwezekani. Kwa hiyo mwanadamu anamkadhibisha muumba wake, na muumba ndo anasema kadhabani ibnu adama, mwanadamu ananikadhibisha. Walam yakun lahu dhalik, na suala hili halikumpasia kabisa kufanya, hakupaswa kabisa kunifanyia kosa kama hili. Allah anasema jambo, wewe unakanusha, unasema akasema uongo, hili haliwezekani, si kweli, ndo kukadhibisha. Washatamani, Halafu pia binadamu ananishutumu, walam yakun lahu dhalik, na hili pia halikumpasia binadamu kunifanyia. Kushutumu ni kusifia jambo ambalo si kweli, kuweka sifa mahala sio pake. Kama kumwita mtu mwizi, kumbe yuko mbali na hilo jambo, si mwizi, unapenda tu msingizie. Kwa hiyo hii kusema kitu si kweli ndo shutuma, unamshutumu mtu. Unamwita mtu huyu mtu malaya, muhuni, mkorofi, wakati hayuko hivyo. Hii ni shutuma, unamshutumu. Na ukitakiwa uproof ulichosema unashindwa kuthibitisha. Kwa hiyo wanadamu wana tabia au tuna tabia ya kumkadhibisha Allah kwenye baadhi ya aliyoyasema, tunamwambia si kweli, haiwezekani. Na tuna tabia ya kumshutumu Allah, kumsifia sifa ambazo hafanani nazo, na anasema hatukupaswa kufanya hivyo kwake, hatupaswi kufanya hivyo kwa sisi wenyewe kwa wenyewe. Seuze wewe kiumbe umkadhibishe Muumba au umshutumu Muumba, hukupaswa kufanya hivyo. Alafu hadithi ikasema, kufafanua hayo yaliyosemwa, takdhibu ni nini na hiyo shutuma ni nini? Akasema fa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha kwake anakonikadhibisha mimi muumba wake, fa qauluhu, ni kauli yake mwanadamu pale anaposema lan yuidani kama badaani, anadai tu atanifufua nirudi tena baada ya kufa aniulize niliyoyafanya, lakini ili jambo si kweli. Lan yuidani, katu hawezi kunirejesha mimi kama badaani, kama alivyoniumba mara ya kwanza. Kafanikiwa mara ya kwanza kunivumbua, kaniumba, ndo nipo, lakini nishakufa, nimeoza kwenye udongo, atanipata wapi? Ah, hili si kweli. Unakadhibisha jambo ambalo mwenyewe analikariri na analisisitiza sana, na anasema hilo jambo kwake ni jepesi. Wewe kwa nguvu zote unasema haiwezekani, si kweli, hilo jambo haliwi, liko mbali kabisa na uwezekano. Fa amma takdhibuhu iyaya, ama binadamu anavyonikadhibisha mimi, fa qauluhu, ni kauli yake au maneno yake anaposema lan yuidani kama badaani, Allah hawezi kunirejesha mimi tena kama alivyoniumba mara ya kwanza. Kafanikiwa hapo kwanza kuniumba nishastarehe, lakini nikeshakufa nikaoza, hanipati tena. Huku ni kumkadhibisha Allah. Yeye anasisitiza hilo jambo lipo, tena anasema kwake yeye ni jepesi, wewe unamkanushia, unasema si kweli, hawezi, na hilo jambo katu halitokuwa. Wa amma shatmuhu iyaya, na ama shutuma ya mwanadamu anayonishutumu mimi, faqauluhu, ni kauli ya mwanadamu anaposema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto, mwana pekee wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Mwanadamu anasema Allah ana mtoto, hiyo ni shutuma, ni udhaifu. Unamsifia Allah sifa ya udhaifu. Kila ambaye ana mtoto itakuwa na yeye kazaliwa, anao wazee. Kwa hiyo kuwepo kwake sasa yeye kama wazee hawapo, ni kwamba karithi kwa wazazi wake, na yeye bila shaka kama alipatikanwa kwa kupitia wazazi wake, unategemea kuna siku na yeye atadhoofika, atafariki, atapata watoto ndo aje wamrithi baada ya kuondoka yeye. Kwa hiyo kama unafanya kuna generation hivi ya miungu au waungu wanazaliana kama mnavyozaliana nyinyi, hii ni shutuma. Unasukuma tu maneno yasiyo na uhakika, unayaweka maneno yako mahala sio pake. Wa amma shatmuhu iyaya, ama shutuma yake mwanadamu anayonishutumu mimi, faqauluhu, ni kauli yake anaposema, huyo anayesema hivyo anasema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto, kapata mtoto. Wa ana al-ahadu samadu, Wananisifia mimi kuwa nina mtoto, wa ana al-ahadu samadu, hali ya kuwa mimi niko pweke, niko peke yangu. Ahadun ni tofauti na wahid. Ukisema rajulun wahid, watu wako wengi, lakini wewe unamuainisha mmoja, lakini wako wengine wengi. Lakini ukisema kitu ahad, ndo hicho hicho, hakuna chengine zaidi ya hicho. Kwa hiyo Allah yuko yeye peke yake, yeye kama yeye. Lam alid, anasema mimi sijazaa, walam ulad, wala sijazaliwa. Hana nasabu ya kuendea juu kwamba anao wazee, baba, babu, baba mkuu, au mama, bibi, mama mkuu, hana. Lam alid, sijazaa, kwa hiyo sina descendants, sina kizazi cha kuendea chini kwamba mimi nina watoto, nitapata wajukuu, nitapata virembo, vinyinginya na vinginevyo. Sina kizazi, sijazaa. Hiyo sio sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na familia. Wala ulad, wala sijazaliwa kwamba nao wazazi wangu kuendea juu. Walam yakul li kufuwan ahad, wala katika ulimwengu mbinguni na ardhini hakuna chochote kinachofanana na mimi, kwamba mimi niko kama kitu fulani. Msije mkaweka imaginations kama hizo. Mimi sijazaa, sijazaliwa, na katika ulimwengu mbinguni na ardhini hakuna chochote ambacho kiko mfano wangu mimi, yani ninafanana na kitu fulani, jambo fulani lilopo mahala fulani. Kwa hiyo mwanadamu ni mwepesi wa kuchukua kinachopita kwenye akili yake na akakifanyia kazi, wakati sio kila unachofikiri kikawa kiko sahihi. Mengine ni makosa tena ya kukupeleka pabaya, yatakutia hatiani. Allah ni pekee, hana mwenza, hana mshirika, la nadhira lahu fi dhatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Hana mwenza, msaidizi, mshirika, si kwenye dhati yake ukasema Mungu wako na waungu wengine kama yeye. Hana mwenziwe, wala hana mwenziwe katika sifa zake. Sifa zake zile azizun, khaliqun, bariun na vivi, wasema wako wengine wanafanya kama hayo. Hafanani na yoyote kwenye hayo, hizo ni sifa zake peke yake. Wala fi afalihi, wala hana wenziwe katika anayoyafanya, kwamba yeye kaumba mbingu, wengine wameumba ardhi, wengine wameumba jua, wengine wameumba hichi. Katika anayoyafanya Allah anafanya yeye mwenyewe peke yake. Utakuja kukosea na ukae pabaya, ujiweke nafasi ya uadui kufikiria fikiria mambo ambayo hukupaswa wewe kuyafikiria. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i.